Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati.
Mungu wangu. Sasa Jeremia itakuwaje jamani?
Yaani shoga yangu, yani mimi mwenzio nimevurugwa kabisa, yani nimechanganyikiwa unajua. Yaani kinachoniumiza zaidi shangazi yangu ni ibilisi gani aliyompanda, yani mpaka akaenda kuyafanya yale yote. Na yana maana gani sasa?
Pengine unaweza kukuta alipewa dawa kumsaidia dada yako, lakini akakosea masharti.
Miza wewe, yani sijui hata nikuiteje. Unajua kabisa ndio ilivyokuwa. Yaani humo humo ulivyoviongea ndio vile vile vilivyokuwa. Lakini ambavyo huwezi kuamini, mimi yote yanayoendelea mimi ndio sababu.
Diana. Sasa umehusika kivipi?
Miza rafiki yangu, mimi nilikuta kipochi kwenye kiti nje, sawa? Kile kipochi nikakichukua, sijui nini kilichomo, nikakifungua. Nilivyokifungua kile kipochi, nikakikuta kuna kidubwana fulani hivi kimefungwa. Kumbe kile kidubwana ndo dawa. Na masharti ya hiyo dawa, dawa isionekane. Tayari nishaiona
Mbona makubwa? Kwa unataka kuniambia dawa ilivyoonekana ndio ikamzuru Jeremia?
kabisa. Na lengo lao halikuwa huyo Jeremia. Lengo lao lilikuwa huyo mpenzi wake yule wanamuita yule Zena.
Nani?
Ndo alitakiwa awe chizi badala ya huyo Jeremia.
We. Mbona makubwa? Mpaka limenipasua moyo pa. Yaani nimejisi kama mimi ndo nimefanywa hili jambo. Hey, jamani. Sasa mbona mlikuwa mnataka kumfanyia hivyo binti wa watu?
Wangapi sasa? Walikuwa wanataka wangapi? Ni wale wameshamfanyia. Na kama ulikuwa hujui shoga yangu, yale ndo mapenzi upo.
Jamani. Mwanaume halogwi kwa uchawi. Mwanaume analogwa kwa mahaba yako mwenyewe, ufundi wako. Sio kwenda kupuliza.
Kwaya jamakanza ilūmbū lyane.
Īnsoga tū nsese wane, Tadīla mhola, Īnsoga, Ūkoshika?
Odīla kinehe? Shahene. Ehe. Ya nkoye ūko nashikaga kaya mhala ake. Ila lūlū okija nkoye ūntemi ūkūnidīlīla. Ila ūhaya lūlū gīkī ūkūshoka nkoye mhīndī. Haha nabūkaga kūja kūlūbaga. Nane nīta gīkī nīyo lūlū ūkūkobaga sinho shabuza. Kūshema chonja kakūbunda lilūmbū lyane. Alilūlū nkoyi obi kinehe ūntemi?
Ūntemi lūūlū, yaani obiza ocheniko nose nabanzengo tamanīla dūhū, yaani lītadīlīlaga.
Ndūhū gete.
Ūlū ūja gīt'ūmo ūjīlaga cheniko, ūkadegeleka īshida yako, mbo obejaga mīlī. Īmara nyingī yakūbiza līlī bize. Kwahiyo nose talī ūlīkataa abananzengo gīkī doshi, lyatosa līdoshi lyenīlī kiwastani.
Amang'ombe.
Talimanīla gūkī nose lūūlū, ītabia yalyo talimanīla. Nafuna īyo, gīkī lūlū ūlūsanga jafumaga īng'ombe jalyo, likalekelaga mumamigūnda gūkī.
Bebe. Ee.
Yaani ūngūnda ūyo gūdewa hīmba namatīmi yalangwa chene hīmba kinehe, lokūjimīlwa nīyo.
Ee.
Yaani ūlū ūsanga ngūnda gwako gotujiagwa, basi yakalīkaga ndūhū ja gīkī ūkūlīpwa.
Eh.
Na ūlū wihamba kūfatilia nūlū gūtī bebe chenekī ūkatūlwa.
Ehe. Bebe.
Ndūhū nī michezo na būdūla boko ūkatūlwa ūkwīnga ūtalagūlile.
Ee. Obi washene ūntemi ila lūlū nakūwīlage.
Abasabi ba ng'ombe benaba bakabyagi na matatizo. Īhakili shabo nkoyi ambū shikikolaga na mang'ombe. Īnyahulūhūlū īyamang'ombe yene nūmo bakabyagi shene lūlū abasabi ba ng'ombe.
Koya masabi ya ng'ombe cheniki wasanii hakabizaga madoshi duhu amingī cheniko. Cheniko duhu dalī shukulia cheniko.
Alilūlū nkoyi nakūpandīka hene īsho nalīshifuatīlīja lūlū ahalī ntemi īgīkī ūlū ūgūbona ūmhayo ūbe.
Yaya ūbebe elagwa ng'holo, īshida nīyako, ūlīgabona amalūbīyo hangī genayo.
Ndīnang'ombe shawiza sana.
Elagwa ng'holo dūhū ūlūshikū ūsanga lyape, ūdegelekwa, ūlūshikū ūsanga lyapi, cheniko welwa īng'holo ījitale.
Nahene nkoyi ūnene lūlū īkī nīshida nīyane īmaga nkoyi nashe mbisū ake, ila namanile ūlū gīkī lyūninha nūlū ng'ombe idatū ine, nkoyi napandīkaga lūbīyū lowiza no.
Nhana gete elagwa ng'holo.
Lakini kitu kingine, unajua mimi najifikiria NTEMI atakachokuja kukifanya. Hivi unajua wale ni marafiki wakubwa sana.
Nasikia hivyo.
Sasa basi, huyo NTEMI msikie hivyo hivyo, wala hata usimjue. Akija kugundua swala alilolifanya shangazi yako, ujinga aliofanya, hivi unajua atafanya fujo sana. Eh? Ni mkorofi.
Sasa wewe, labda nikuulize kitu. Sasa wewe ukorofi wa huyo NTEMI, sijui nani, unanihusu nini? Na kwa taarifa yako sasa shoga yangu, kama ulikuwa hujui. Yaani mimi nikiona kabisa mambo yanani overmind. Yaani yananichanganya mpaka nasikia level ambayo sio yangu. Mguu wangu Diana. Yaani ulionitoa town kunileta bush.
We.
Shoga yangu ndo utanitoa hapa kunipeleka kule nyumbani. Sijui unanielewa?
Wewe hata usihangaike kuondoka. Kaa hapa. Uangalie mechi inavyochezwa. Yaani NTEMI akijua kwamba shangazi yako ndo kafanya ujinga, kama aliweza kumtuliza mzee Simoni na ukorofi wake wote ule, leo hii hapa atashindwa kufika na kuja kufanya fujo.
Hivi mzee NTEMI ni nani kwanza? Eh? Yaani umemzungumzia unajua eh? Yaani umemzungumzia sana na simuogopi. Mimi Diana sijawahi kuogopa mtu yeyote kwa taarifa yako. Usinitishe.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi tu kwa tunapiga tu story jamani. Tunakupigisha story na ongeza ongeza vichumvi, lakini uweze amini mengine ni ya ukweli. Basi sawa, mimi ngoja nikuache mpenzi wangu niende. Tutaonana baadaye.
Shoga yangu mara hii tu. Basi sawa. Kwa kuwa umetaka haina shida. Ngoja basi nikusindikize twende.
Wanani Waswahili wanasema kwamba unapomsindikiza mtu ni kama unamfukuza. Acha tu nijifukuze mwenyewe, sitaki hata kufukuzwa na mtu yoyote. Siku nyingine nisirudi.
Sio hivyo bana na wewe ya.
Ojaga hū nsūng'wa nūmonaga?
Ūsung'wa oja kūminzī, yabanike nayo nakūwīle, yaya nīyo kī oja kale no, mpaka nahīgī.
Ūlū alashoke ūng'wīle nizaga ndīhoi, nalīhaya nakibone nasūmba ng'wichane aho hasenta, dalī nakamhayo kidogo Jakisoni, ohaya ndī hasenta nkoyi nisangage hasenta aha. Ūng'wīle akaje kaje lūlū ūkūbisha ake nkoyi nūbīle nyagosha.
Ūwei akwiza lūlū ize nankomeleje azuge.
Kaka kamhayo,
Kamhayo kī hangī?
ūnyanda ūjele wītile kī?
Wītile kī naye?
Nkoyi ambū namanhye nawe ūnene onyanganya ake.
Omana kinehe?
Chuu akūlūngalūngaga nkoyi mihayo nīshitelekile du īmba nīyo osalile, īmba nīyo mayemwage, īmba nakeja nūkwelelwa maana nkoyi onyanganya ake.
ŪJelemia dūhū ūJelemia ūnyanda ong'wa Malandu ūyū?
Nanjimīlu ūne,
Bebe Mabula ololaga kibi gete.
ūne nanjimīlu ūjele ūne? Nūwei alīyo ūnene nange ūkūmbona gūkū ndolelaga bokinehe nūwei, nūwei. Nkoyi akūlūngalūngaga mamihayo nkoyi ūnene yankīja du nūkwelelwa mala nimelima mashamba ya mkate, mala nimeenda Marekani, nkoyi na mamihayo asagala du gīkī nabasaji, hama osalile.
Natūzunyaga wikolanijaga Mabula,
Nikolanijaga ūne?
wikolanijaga gete.
Nahene twīlekagi īyenīyo. Ūnene lūlū nkoyi namona ūnsūmba ng'wichane ng'wenūyū, nakūshoka nize nikūle, ūlū alashoka ūng'wenūyū, ūng'wīle wizaga ūsizayo, akangīlīje kalakala ūkūzuga lūlū dūlī ūnene naje mujini.
Nahene lūlū.
Nahene nkoye nakūkūsanga baadaye lūlū.
Nahene lūlū.
Eeh.
We Teddy, Teddy, njoo haraka.
Be,
Ndama umewacha wapi?
nimewaacha huko chini.
Kama ndama umewacha huko chini, hao ndama wakienda kulisha kwenye mashamba ya watu, unahisi sisi utakuwa umetuweka katika hali gani?
Mimi sijui, alafu kazi ya kuchunga sio yangu bana.
Sasa kama kazi ya kuchunga sio yako, kazi yako ni nini? Kwamba ni kuamka tu, shangazi maliki, shangazi kafe maliki. Kweli Teddy?
Sio maliki, sema milki. Wewe hata hujui Kiingereza.
Bebe Mayombya, umwana uyo okuhubagaki? Maana nigwaga kelele kale nalikwijika uko mpaka niza nabubutaga kulwaki.
Shangazi yetu ananiambia mimi nirudi nikachunge ndama.
Ina maana sasa kumbe wewe ndio unamtetea huyo mtoto, si ndio? Na hiki kiburi wewe amekichukua kwako.
Sasa habari ja kuntetea jilehusiana na kini kelele jingwe. Kwanza unene mpaka nuntemi nane mijo kwikala onduka ku mwana uyu. Afu ili swala la kudima ndama nilimi ilo bebe lemi utolibonaga.
Unajua mjomba, kuna kitu kinanishangaza sana. Unajua wanakijiji wote wanaamini kwamba mzee Simoni ndo kamloga Jerry.
Mwanangu Alex, unadhani iviteo yaliho kati ya mzee Simoni ni kaya ya mzee Malando aliho mnwe atadebile kata kuitile?
Kwa hiyo bado wanakijiji wanaishi na hiyo dhana, si ndio?
Ndiyo, kwa maana mzee Simoni alikuwa anaweka pingamizi kwa Jeremia kumuoa binti yake.
Lakini mjomba, hiyo inaweza kuwa kweli sababu ya mzee Simoni kwenda kumloga Jerry?
Ndiyo, kila mwanakijiji hilo analijua.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kuhusu hilo, si ndio?
100% naamini. Kama alihusika kwa baba yake, kwa nini asihusike kwa ubaya huo mara mbili?
Anyway, tuachane na hayo. Kuna jambo ambalo limenifanya mimi nije hapa kijijini ghafla kama hivi. Ya, ni jambo la muhimu sana. Na ndio maana nimefunga safari hii ya ghafla kuja kwako mjomba. Nafikiri tunahitaji muda zaidi wa kulizungumzia hili swala.
Sawa mwanangu, kama utakuwa tayari tutaliongelea, kwa maana nimebaki mimi mzazi wenu.
Ya, ni kweli mjomba, na ndio maana najivunia kuwa na wewe mjomba. Sababu ndio maana hata safari yote napanga, najua nikifika kwako hakuna kitakachoharibika.
Asante sana mwanangu.
Haya mjomba, kwa mimi nimeshafika. Tutazungumza zaidi, ngoja niangalie utaratibu mwingine, unajua?
Haya, haya, asante.
Kwa hiyo wewe unapishana na NTEMI, si ndio? Na hicho kichwa unakijaza upumbavu. Hebu nenda kamalizie kupika huko niletee chakula mimi nile. Nende kulupaka.
Auntie, I'm hungry.
Shangazi, hebu nenda kawaswage hao ndama alafu uje upumzike.
Shangazi, mimi nasikia njaa.
Kwa nimeshakuelewa kaswaga kako kenako. Haya, nenda sasa ukawalete hao ndama, alafu nimeshakuandalia chakula utakuja ule, sawa?
Na lina kweli lagwa. Ulikuwa umekaelewa kweli?
Ya hello no hukelelwa. Tuhukete kutemu norukumu na mpeche tu aje ili kusudi anile koni nale ninocha.
Nenda sasa na mimi kaniandalie chakula.
No bebe hangi.
Ehe.
Na nhotuba.
Nasikia njaa.
Kwani nanghole mwana?
Nazugaga duhu boko ya ng'wana ūnene ūtizūnikoya, sawa? Kanaga nūnene.
Ukarawama baba, mwana sijeshika shati.
Nemi.
Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, oh, Mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule.
Mamdogo Jeni, witile ūmhayo gwenūyū sio mwingine, atakuwa ni mzee Simoni, na kwa sababu Kajele ni kandugu kangu, karafiki kangu, maana yake sasa mzee Simoni amenikumya kwenye winegwa, ataseka yeye.
Kaka, mimi nilimsikia mama.
Jeni, kaniletee maji ya kunywa kwanza.
Sasa mama mdogo shikalile, mimi niwaambie tu kwamba nyinyi ili jambo niachieni mimi, tahakikisha Kajele nakapandika hose hose uko kali, ebi kumapanda, ebi kumabuga, ebi mmayila, tahakikisha nauza hata ng'ombe nulu mbuli nulu mashamba pye aga mzee Simoni nagaguje kapila Kajele. Halafu sasa mzee Simoni atanijua kwamba nene nali ntemi nulu nali nani.
Mtemi mwanangu, naomba umsaidie sana rafiki yako, maana wewe ndo tunayekutegemea.
Nane nakuhakikishije tu giki mama mdogo shika, lazima nikapate Kajele nakukapandika nakakupila koja nakakachole kimpana chena natumangile kunu nulu hamo na liyelele kunu kunu namanyaga nako nandije kunu.
Mama mdogo, ni kwa nini umenizuia nisimwambie kaka Ntemi kuhusiana na mipango ya mama na Manyanjigo vya na mpango kwa mganga?
Maskini wa Mungu. Sijui sisi binadamu tukoje. Yaani kweli Jeremia kawa chizi?
Hivi kwa nini watu wamekuwa na roho mbaya kiasi hiki?
Lakini atakuwa kalogwa huyo.
Ndiyo mamdogo, huyu itakuwa amelogwa. Hebu jiulize, juzi juzi tu ametoka kumzika babake mzazi, leo tena amekuwa chizi. Mimi hapa nina 100% kabisa uchawi umetumika.
Kama ni uchawi umetumika, kwa utaniambia kwamba babake na Zena ndo aliyefanya haya maswala?
Jamani, mimi hata sielewi nini kinachoendelea. Ina maana ile vita hadi leo bado inaendelea ya kutokutaka Zena na Jeremia waoane.
Ndiyo Tausi, tena inaonelea ndio kwanza yule mzee hataki kusikia jina la Jeremia kwenye familia yake.
Basi haina haja sisi kuumiza vichwa kwa sababu 100% mhusika mkuu atakuwa ni huyo mzee, hakuna mtu mwingine.
Jamani, hakuna mwenye uhakika na hili jambo. Hebu tusimtuhumu huyu mzee.
Mama mdogo, kwa nini asiwe mtu mwingine tofauti na mpaka iwe yeye tu mzee babake na huyo Zena?
Jeni, Nyanjige alikuja hapa na akasema kila kitu. Kwa hiyo wanaohusika ni mama yako pamoja na mama Nyanjige.
Nilijua tu, na ndio maana akasafiri kujifanya kwamba kulikuwa pa hili jambo. Mama mdogo, nakuwa pia mama yangu lolote limpate huko aliko. Alafu hivi kwa nini kweli mama ameamua kumfanya hivi kaka yangu? Kweli? Na huyo mama Nyanjige, mama mdogo, ninakuapia kauwasha moto. Kuanzia sasa hivi atajuta.
Jeni, hiyo vita niachie mimi. Hawanijui vizuri. Hebu tujiandae tukaonane nao.
Maji yao unayanywa au ulikuwa kigezo tu? Nipe patia hao maji.
Mimi hapo naona kabisa kuna sababu. Tena ni kwa sababu kuna sababu zinazomuunganisha yeye na tatizo la Jeremia. Ila kwa kweli kama anafanya hivyo afanye, yani anafanya kitu ambacho sio haki. Yule mkaka watu amemkosea nini? Yesi ana maisha yake na ana maisha yake. Kwa nini amfanyie hivyo mkaka wa watu? Mimi leo inaniuma sana, sio siri. Yaani katika hili leo inaniuma.
Jamani, ili jambo tumwache Mwenyezi Mungu, maana hakuna anayejua lolote hapa. Sasa mwanangu, nyanyuka na mwenzio kaandae chakula, maana ukizingatia tumepata na mgeni hapa.
Mgeni huyo sasa. Napenda kumpa kichwa. Mgeni awe huyo.
Leta chakula.
Aya, amka na wewe twende tukasaidizane. Amka, amka. Unaanza kujivutavuta nini?
Wewe tulia bwana, chakula si ndo kinaletwa hapa.
Alafu uje uanze kukataa sijui nini nini, utakutana.
Tulia, chakula walete hapa. Tule. Mambo mengine baadaye tu.
Wewe Bigikati, nimekusikiliza sana. Unajua nyinyi mnaojifanya matajiri wa hiki kijiji mnatusumbua sana. Sasa nikwambie, kwa sasa hivi sitaki nitumie sheria na wala sitaki shetani anipitie.
Hivi mzee Shirutu, unaniona mimi kama nakuogopa sana, si ndio? Eh? Umeongea maneno mengi, nimekusikiliza tu.
Kashota ndebilona na mchana mwana Shirutu. Nakwambia mimi siogopi kabila lako. Siogopi mapanga mimi nakwambia. Kama ni mapanga hata mimi najua kuyashika kizuri. Na kuizana kwa kuleno bebe. Utaloni wono bebe. Utelani wono bebe na kuirashi.
Sasa kwa taarifa yako, ng'ombe wangu hawakulisha peke yao. Walioanza kulisha ni ng'ombe wa NTEMI. Usinikoromee kisa mimi ni mwanamke.
Aha, aha, aha. Huyo unayejifanya mimi namuogopa ndiko nilikoanzia. Na ndiko nilikoanzia nakwambia kwamba nenda mkakae, mzungumze, nilipe pesa zangu. Eti kisa mimi ni mwanamke. Wewe leo ndio umejua kwamba ni mwanamke. Nalikubucha. Wewe leo ndio umejua kwamba ni mwanamke. Tunajisaidiaga kwa jiko cha leo umesimama. Umeleta hapa wa mwanamke wangapi kama wewe ni mwanamke? Nakuuliza, pumbafu wanke mebe. Mfa wewe.
Aha, sijui huyu mzee amefanyaje? Eh? Hatujui na najua kabisa bibi Gati ni vipi. Eh?
Mama, kwani kweli wamelisha?
Utawaweza masikini hawa? Eh? Hata ng'ombe wakipita shambani wakakuta unyayo wa ng'ombe wamekanyaga, we wanataka kulipwa.
Hapana. Itakuwa kweli wamelisha. Yeye sio mjinga, atoke huko atokako aje aseme ng'ombe wako wamelisha shambani kwake. Na kama wamelisha kweli mama mkubwa, ni kwa nini usikae wewe na huyo mzee mwenzio mkaongea ukamlipa fidia kuliko kukaa mnapigizana kelele na wanakijiji wenzio? Sio vizuri mama mkubwa.
Boke, hebu achana na hayo. Nenda kanichotee maji niwekee bafuni mimi nioge. Unajua makazi yangu ni mengi, nimechoka kweli jasho.
Hapo sasa kwenye kuoga mama mkubwa, yani kila wakati wewe unataka kuoga. Maji yenyewe nayafuata mbali, saizi tu nimetoka kisimani.
Unajua mwanangu, makazi mengi ninayoyafanya, jasho mwili mzima.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo.